Haya. Na nachukua nafasi hii kuwapa pole sana wenzetu wa Clouds Media kwa kupata msiba mkubwa tena katika kipindi kifupi sana cha kufiwa na mtangazaji mahiri Bwana Kibonde. Nawapeni pole sana Clouds, wasikilizaji wengi, wapenzi wa sauti ya marehemu Kibonde na familia. Mheshimiwa, ndugu zangu, Kibonde naye ni miongoni mwa magwiji watangazaji waanzilishi wa Clouds Media. Kuna vipindi kama vingi tu ambavyo watu wanapenda kusikiliza vipindi vile kwa sababu ya kumsikia Kibonde. Kwa hiyo Kibonde ameacha pengo kubwa sana miongoni mwa wasikilizaji wengi akiwepo mimi. Alikuwa mchambuzi mzuri, msemaji mzuri, lakini alikuwa ni muungwana sana. Lakini baada ya hapo Kibonde mimi nimemtumia sana kwenye wizara yangu. Amekuwa mtangazaji wa matangazo yote ya National Housing. Kila kipindi cha Maisha na Nyumba bila Kibonde kisingekuwepo. Tumekuwa naye, tunaye mpaka sasa. Kwa hiyo kwa kweli tunasikitika sana. Mimi mwenyewe kwa niaba ya National Housing nasikitika sana kwamba tumempoteza, na wananchi waliozoea kusikiliza kipindi cha Maisha ni Nyumba walishazoea sauti ya Kibonde, sasa wataikosa. Nasema tumuombee kwa Mwenyezi Mungu, Mungu aiweke mahali pema peponi roho ya marehemu Kibonde. No, kwa sisi vijana na hasa vijana wajifunze. Kibonde alikuwa ni mtangazaji mzuri, amesoma, lakini amekaa na kazi yake ya utangazaji vizuri kuanzia siku ya kwanza mpaka mwisho, amezoeleka. Na Kibonde ni mtangazaji mwenye nidhamu anayefuata maadili ya utangazaji na usimamizi wa sheria za habari. Kwa hiyo vijana wajifunze kwa Kibonde kwamba Kibonde amefanya kazi yake kwa uadilifu mpaka Mwenyezi Mungu alipomchukua.